Anaokoa. Yesu Kristo anaokoa. Wale wanaosema Yesu nisaidie, wewe una nguvu. Sogeni hapa mbele, ninaombi kwa ajili yenu. Sogea hapa mbele, sogeni hapa mbele. Unaosema Yesu tusaidie, Yesu tusaidie. Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Yesu ni nguvu, Yesu ni wokovu. Yesu ni nguvu, Yesu ni wokovu. Yeye anaponya na Yesu anaokoa. Yesu anaokoa. Ni nani anayeweza kuchukua nafasi ya Yesu? Hakuna. Yesu anaokoa. Yesu anaponya. Yesu anaokoa. Yesu anaponya. Yesu anaokoa.
Dunia iliyopendeza sasa yatisha. Dunia iliyopendeza sasa.
Yesu anaponya na Yesu anaokoa.
Dunia iliyopendeza sana sasa inatisha.
Wale wanaosema tunatamani, tunatamani, tunatamani tuyatoe maisha yetu kwa ajili ya Yesu,
Ilikuwa yapendeza, maua mazuri ya ndege walirukaruka angani wakiimba sifa, wanyama na wanadamu wakicheza kwa pamoja, kila kiumbe kilikuwa kina furaha.
ni saa yao, ni saa yao.
Hapo mwanzo kabla ya dhambi,
Yesu Kristo anamuita mtu fulani. Inawezekana kuna mtu amesikia ujumbe huu wa pekee, lakini moyo wake bado una mashaka.
Ilikuwa yapendeza, maua
Hii ni saa yako.
ndege
Mtu ajitengeni, mwamini Yesu Kristo, mwamini Yesu Kristo, yatoe maisha yako kwa Yesu. Ni nani kama Yesu? Ni nani anayeweza kuchukua nafasi ya Yesu? Yesu ni wokovu, Yesu ni nguvu, Yesu ni uhai, Yesu ni uhai. Ni nani anayeweza kuchukua nafasi ya Yesu? Yesu ni uhai. Mwamini Yesu uokolewe. Mwamini Yesu. Hakuna kuokolewa bila Yesu. Yesu ni nguvu, Yesu ni uhai. Inawezekana ulikaririshwa mambo fulani. Yesu ni nguvu, Yesu ni uhai. Karibu mahali ulipo, mahali ulipo jioni ya leo, mwamini Yesu, mwamini Yesu. Yesu ni uzima, Yesu ni uhai, Yesu ana nguvu. Hakuna jina lingine isipokuwa Yesu. Yesu ni Masihi, ni Nabii Isa, ana nguvu, ana uwezo. Mwamini Yesu mahali ulipo, mwamini Yesu. Yatoe maisha yako kwa Yesu, mabadiliko pekee yaonekane kwako. Mwamini Yesu, mwamini Yesu,
ikamtenganisha mwanadamu na aliyemuumba wake, na kwa sababu ya dhambi hiyo mwanadamu akafa.
mwamini Yesu, mwamini Yesu.
Dhambi ilianza kubadilisha maisha ya mwanadamu, ikamtenganisha mwanadamu na aliyemuumba wake, na kwa sababu ya dhambi hiyo mwanadamu akafa.
Mwamini Yesu, Yesu ni wa pekee. Mwamini Yesu, mwamini Yesu, mwamini Yesu. Siwe na mashaka mahali ulipo. Ikiwa unasikia sauti hii jioni ya leo, mwamini Yesu, mwamini Yesu, mpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu ni nguvu.
Ndipo akashuka shujaa
Je, ujumbe wa jioni ya leo unakugusa ya kwamba Yesu Kristo ni nguvu, ni uhai?
damu yake
Mwamini jioni ya leo, mwamini Yesu, mwamini Yesu, mwamini Yesu jioni ya leo, mwamini Yesu jioni ya leo.
Ndipo akashuka Tumaini na damu yake tuokolewe, damu yake yatakasa.
Mwamini Yesu jioni ya leo, mwamini Yesu jioni ya leo. Mwamini Yesu jioni ya leo. Huu ni wito wa pekee kwa ajili ya mtu fulani. Nawezekana kuna mtu ambaye jioni ya leo ameguswa na ujumbe huu, lakini bado nafsini mwake ana mashaka, maana hakuzoea hivyo. Mwamini Yesu leo, mwamini Yesu,
Tumepewa bure, Na neema tumepewa bure.
mwamini Yesu.
Pasipo damu ya Yesu tungepotea, pasipo damu ya Yesu tungepotea. Ni upendo mkuu alotupenda, ni upendo mkuu alotupenda. Upendo huu wa agape alotupenda Mungu.
Mwanaye Yesu kwa ajili yetu. Upendo huu agape alotupenda Mungu
Wanatoa maisha yao kwa ajili ya
mwanaye Yesu kwa ajili
Kuna nafasi Yesu anakusubiri. Yesu anatamani tuokolewe. Yesu anatamani tuweke huru. Wale ambao miguu inawaka moto, Yesu akiwagusa wanawekwa huru. Wale ambao wana presha, Yesu Kristo akigusa maisha yao wanapona. Karibu mwamini Yesu, mwamini Yesu kama Mwokozi. Ndiye nabii ambaye Musa anaeleza habari zake. Huyu ndiye nabii Musa anaeleza habari zake. Karibuni, mwaminini Yesu, mwaminini Yesu, mwamini Yesu upate wokovu. Mwamini Yesu, yeye ndiye suluhisho la tatizo la dhambi. Mwamini Yesu upate kuokoka. Mwamini Yesu, mwamini Yesu, mwamini Yesu, mwamini Yesu, mwamini Yesu, mwamini Yesu, mwamini Yesu.
Tusiostahili tupate itwa